Naam, hii hapa ni nyingine tena kutoka upande mzima wa Konde Gang ama Romantic Gang kama wanavyoweza kujiita sasa hivi katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumstua kaka, ni kumstua shemeji, ni kumwambia kwamba El Chapo yuko sasa hivi kwa hewa kuleta taarifa kubwa kweli kweli kuhusu mtu mzima Konde Boy Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, hii hapa tunaweza tukasema ni aibu ama ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, hata huko YouTube pia vile vile watu wamekuwa wakishangaa kuona vile vile watu wamekuwa wakizungumza swala hili kwa undani zaidi. Sasa bwana, niko hapa kwa taarifa hii hapa kwa undani zaidi kuhusu kitu ambacho mtu mzima Harmonize amekifanya kwa ajili ya KAJALA na kwa ajili ya wake wote ama wapenzi wote wa timu nzima ile ya Konde Gang ama Romantic Gang. Mambo ni moto kwelikweli ndani ya siku hii ya leo, na pia vile vile hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba timu nzima ya Konde Gang bwana wanafanya vitu kwa ajili ya mapenzi na kwa ajili ya watoto wa kike ama kwa ajili ya wapenzi wao. Sasa bwana, nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa na utaratibu wa kuonesha vitu ambavyo anamfanyia KAJALA Frida ama KAJALA Masanja katika kumtaka kumrudisha kimapenzi katika mahusiano hayo ya kimapenzi. Yanamaanisha kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya KAJALA ili mradi tu aweze kurudi nyumbani na aweze kuwa pamoja naye kama walivyokuwa huko before. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana ametumia takriban milioni 3 kwa ajili ya maua pekee kwa ajili ya KAJALA Frida. Pia vile vile alitumia takriban milioni 5 kwa ajili ya cheni za mtu mzima KAJALA Frida ama KAJALA Masanja na pamoja na bracelet. Lakini pia vile alitumia takriban milioni 12 kwa ajili ya bango kubwa kwelikweli katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Na pia vile vile kubwa kuliko ni kuhusu swala lile la gari ambalo ni aina ya Range Rover Sport yenye thamani ya takriban pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 100 katika upande mzima huu wa Tanzania. Yote kwa yote ni kwa ajili ya KAJALA Frida ama Mama Paula, Mama P, KAJALA Masanja. Tunafahamu kwamba jana DJ7 Worldwide akiwa kama DJ wa kwanza ama DJ nambari 1 katika upande mzima wa Konde Gang ama upande mzima wa Harmonize ameanza kuonyesha wazi kabisa kwamba hisia za kimapenzi bwana zijifichi, na pia vile vile yeye mwenyewe ameanza kuonyesha wazi kabisa kwamba anampenda kweli kweli Posh Queen, yule dada ambaye mwenye shape kweli kweli, na nilikuwa update nyuma kinakuonyesha wazi kabisa kwamba nini ambacho DJ7 Worldwide anakifanya kwa mrembo huyo Posh Queen, mrembo huyo wa Tanzania. Ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima bwana Konde Boy bwana amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba vitu tofauti tofauti kwa ajili ya KAJALA. Lakini bana kuna hii ya leo ni kubwa kuliko, yani imetoka masaa machache nyuma ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Konde Boy na KAJALA Frida wamerudiana, na pia vile ameweza kuandika ujumbe huu mrefu kweli, na ujumbe huu umekuwa ni wa aibu kwa upande mzima wa wadau ama wafuatiliaji wa upande mzima wa Konde Gang. Yaani ni comedy nyingi sana upande huu wa Instagram, na pia vile vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba watu wengi wamejaribu kumuumbua mtu mzima Harmonize, na hii imekuwa upande wake wa Harmonize. Sasa watu kwa sababu ujumbe huu hapa ambao ameandika mtu mzima KAJALA, ambaye ameandika mtu mzima Harmonize katika peji yake nzima ya Instagram, na tutaangalia nini ambacho kimepelekea mpaka kupata aibu kubwa baada ya kuandika ujumbe huu hapa katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo katika upande mzima wa Insta story. Ameandika hivi: tumeamua kutocheza na hisia za watoto wa kike tena, tumechagua kujishusha, kuwanyenyekea wake zetu, tumechagua kuwa bora zaidi, and this is Romantic Gang, akimaanisha kwamba hii ni Romantic Gang kwamba hii ni kundi la wapenzi ama kundi la madavidavi kutoka pale Konde Gang. Bwana, nikwambie tu kwamba kuna ujumbe hapa ambao huu umepelekea mpaka Harmonize amepata aibu kwelikweli baada ya kuandika ujumbe huu siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Nikwambie tu kwamba kuna sehemu ameandika hivi, tumeamua kujishusha kuwanyenyekea wake zetu. Sasa hapa ndio swala lilipokuwa kubwa kwelikweli na aibu ndio ilipopata hapa Harmonize baada ya kuandika kwamba tumeamua kujishusha na kuwanyenyekea wake zetu. Watu bwana wamekuja kutoa comment tofauti tofauti katika mtandao ule wa Instagram baada ya kuona ujumbe huu hapa wa mtu mzima Konde Boy katika upande mzima wa Insta story. Bwana, wadau wanasema kwamba Harmonize tangu lini umeoa mpaka umuite KAJALA Frida ni mke wako? Swala hapo ndio lilipokuwa kubwa mpaka watu wanashangaa kuona wazi kabisa kwamba Harmonize anamuita KAJALA mke wake na lini amemuoa. Ukizingatia hakuna dini ambayo inaruhusu kumuita mke, kumuita mtu mke ama mpe, ama mme kabla ama kabla hujamuoa. Sasa bwana, wadau wametoa maoni tofauti tofauti wakienda kuonesha uwazi kabisa kwamba wamechukizwa na kitendo hichi hapa ambacho kimemkuta mtu mzima Harmonize baada ya kuandika ujumbe huu hapa katika peji yake nzima ya Instagram. Bwana, nitakusomea comment mbili tatu hapa za wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni yao katika upande mzima wa Instagram baada ya ujumbe huu wa mtu mzima Konde Boy kusambaa kwelikweli katika peji tofauti tofauti za udaku na peji tofauti tofauti katika mitandao huo wa Instagram. Bwana, kuna huyu hapa anaitwa Dickson Kwemba anasema kwamba hakika Harmonize anavurugwa, sidhani kama na mke katika upande huu wa Tanzania. Huo ni Dickson Kwemba, lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Manzube anasema kwamba sidhani pia kama Harmonize na KAJALA wameoana. Sasa hiyo mke inatokea wapi? Huo ni Manzube. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Fidel Kikaso anasema kwamba mke ni nini Harmonize? Unafahamu nini maana ya mke? Akaishia hivyo tu. Huyo ni Fidel Kikaso. Lakini kuna mwingine huyu hapa anaitwa Prosper Damas anasema kwamba hakika watu hawajui nini maana ya mke. Harmonize lini umeoa? Comment nyingi sana upande huu wa Instagram zingine kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimshangaa Harmonize kwamba anamhitaji mke KAJALA Frida, ingawa hakutoa mahali, hajitambulisha kwao na wala hajaweza kumoa kwa dini yoyote wala kisheria ya nchi hii ya Tanzania. Sasa watu wanashangaa kuona wazi kabisa kwamba huyu anamhitaji mke KAJALA Frida, ingawa hajatoa mahali wala hajaweza kumoa na kujitambulisha kwao. Hivyo basi aje mara moja kumuita KAJALA Frida kwamba ni mke wake, ingawa tu aweze kumuita awala ama mpenzi, na baada ya kumuoa ndo amuite mke kama dini inavyotaka na kama sheria ya Tanzania inavyotaka. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Instagram. Hivyo basi ukiwa kama mdau, dosha comment yako utuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili, ni sahihi kwa Harmonize kumuita KAJALA Frida mke ama sio sahihi? Dosha comment yako na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.